Wale wenye question mark wanokujiuliza, nadhani wanaanza kufuta. Kwa umma huu, CCM oye! Niwashukuru sana ndugu zangu wa Dodoma kwa mapokezi haya na hamasa kubwa iliyoko hapa uwanjani. Kwa kweli mmethibitisha kwamba hapa ndiyo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Mmethibitisha na mmembeba mgombea wenu mkazi wa Chamwino hapa Dodoma. Nawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu zangu, yametajwa mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata ndani ya mkoa wa Dodoma kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyokwisha. Mimi nataka nitaje mengine ambayo si elimu, si afya, si umeme wala si maji. Huko kote tumechapa kazi na mambo yako mazuri. Tunajipanga kuongeza nguvu, tuendelee kuongeza hizo sekta kwa sababu mahitaji ni mengi, kila watu tukiongezeka mahitaji yanaongezeka. Taeleza mbele yake, lakini nataka niseme yale makubwa. Mnakumbuka awamu ya 5 tulifanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Tulifanya kazi kiasi tulichokifanya, lakini awamu ya 6 tumekwenda kuendeleza uhamiaji wa Dodoma. Tunavyozungumza hivi, taasisi zote, mihimili yote ya dola tayari imekaa kitako Dodoma, iko hapa. Mji wetu wa serikali unaendelea kukamilika na kazi zote, maamuzi yote makubwa sasa yanafanywa hapa Dodoma. La pili, ndani ya mkoa wa Dodoma haijapata kutokea. Tumemimina trilioni 9 na bilioni 500 kwa miradi 3093 ndani ya mkoa wa Dodoma. Jengine, mbali na kuongeza majengo na kuipandisha hadhi hospitali ya Benjamin Mkapa, wilaya za Dodoma sasa, Bahi, Chamwino na Kondoa wana hospitali za kisasa za wilaya ambapo vipimo vyote vinapatikana huko, na tunamalizia Chamwino na Kongwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo. Vipimo vyote vinamalizika hospitali ya wilaya. Kwa ujumla, kwa Dodoma chama kimejipanga na yafuatayo: kumalizia tatizo la maji ndani ya mji wa Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi, si vyema kuwa na shida ya maji. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma. Lakini jambo jingine, umeme. Umeme wakati mwingine mdogo, lakini pia unakatika. Tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze hadi Dodoma ili tupate umeme mkubwa wa kilowati 400 na Dodoma iwe ya viwanda. Dodoma kazi zote zisisite kwa sababu ya umeme. Jengine kubwa ndani ya Dodoma, tunakwenda kumaliza uwanja wa kimataifa wa Msalato, na ni matumaini yetu ifikapo mwaka 2027 wale watakao kuja kufanya mazoezi ya AFCON hapa Dodoma watue Msalato, mambo yao yamalizie pale.
Jengine kwa Dodoma, na vizuri hili ninalolisema, waziri wa hili ametoka hapa Dodoma. Tunakwenda kuongeza kasi ya upimaji na usajili wa ardhi ili kumaliza migogoro, na Ndejembi ndiyo mwenye wadhifa huo. Sasa sijajua ataendelea nao au nitampanga kwengine, sijajua bado. Jambo jingine ni kukamilisha ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mpira wa miguu hapa Dodoma, ambapo mkandarasi tayari amepatikana. Tukimaliza pirika hizi, tumeshamkabidhi site, tukimaliza pirika hizi anakwenda kuanza kazi. Mbali na kile kiwanja ambacho Mavunde amekizungumza, kuna kiwanja chengine kikubwa. Jambo jingine ni kuvutia uwekezaji mkubwa hususan kwenye viwanda na uongezaji wa thamani. Juzi nilisema tunajipanga kuwa na kongani za viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kila mkoa au kila wilaya. Kwa Dodoma hapa, kama mnavyojua, tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa cha ndugu zenu katika programu ya BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora. Wamelima mazao tumeanza kuyaona. Kinachofuata ni kuwawekea viwanda waongeze thamani, kama ni alizeti waongeze kufanya mafuta kwa kiasi kikubwa, kama ni zabibu watengeneze mvinyo kwa kiasi kikubwa, kama wanalima chochote kile waongeze thamani waweze kuuza. Kwa hiyo kongani za viwanda zinakuja pia Dodoma. Wanavyuo mpo? Mkihitimu tunawatayarishia fursa kabisa. Pamoja na mipango na mikakati yetu hiyo mikubwa, ilani yetu inatuelekeza kujenga taifa lenye ustawi na linalojitegemea. Huu ndio mwongozo wetu. Hivyo basi hatuna budi kukuza uwezo wetu wa ndani katika kutekeleza vipaumbele vyetu vya maendeleo. Hatutaweza kufanya hivyo bali tufanye kazi kwa bidii, weledi na maarifa, tukusanye fedha za ndani wenyewe ili tuweze kutimiza vipaumbele vyetu. Kwa hiyo hilo nalo tunajipanga nalo. CCM oye!